Mahakama Kuu ya Tanzania inatarajia kuanza kusikiliza rufaa ya kupinga kufutwa shitaka la nane la utakatishaji fedha katika kesi inayomkabili aliyekuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Harry Kitilya na wenzake wawili Shozi Sinea na Sioi Solomoni Mei 5 mwaka huu. Mapema leo watuhumiwa walipandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo wakili wa serikali mwandamizi Shadrack Kimaro ameiambia mahakama hiyo kwamba shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya kutajwa. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Hata hivyo, hakimu Elimilius Mchauru anayesikiliza shauri hilo amesema alitarajia kutoa mwenendo wa kesi hiyo, lakini amepokea taarifa kutoka kwa jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam kwamba washtakiwa wanatakiwa kufika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Hakimu Mchauru amesema kutokana na taarifa hiyo, washtakiwa na mawakili wao hawana budi kufika Mahakama Kuu ili kujua nini kitajiri. Hata hivyo, baada ya kufika Mahakama Kuu, jaji mfawidhi Moses Mzuna amesema suala ambalo lipo mbele yake linahusu taarifa ya mapendekezo la kukata rufaa ya kupinga uamuzi wa kufutwa kwa shtaka namba 8 la utakatishaji fedha lililowasilishwa na mkurugenzi wa mashtaka DPP. Jaji Mzuna amesema kutokana na uwepo wa taarifa hizo mezani kwake, pande zote mbili zinapaswa kufika siku ya Alhamisi Mei 5 mwaka huu kwa ajili ya kuanza usikilizwaji wa rufaa. Jaji mkuu mfawizi Mzuna amesema endapo kama upande wa jamhuri hautawasilisha hati ya rufaa katika muda uliotolewa, basi itatolewa taarifa ya mwenendo wa kesi hiyo. Kitilya na wenzake wamerudishwa rumande mpaka Mei 5 ambapo shauri lao litakaposomwa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.